Ilituingilia sisi Ramadhani tukaiambia ahlan ahlan ya Ramadhan, karibu ewe mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na tumefikia mahali sasa twaiambia Ramadhani mahlan mahlan ya Ramadhan, na tutafika mahali na sisi tutaiambia Ramadhani muwadda muwadda ya Ramadhan. Hikma, uzuri katika maisha ya Muislamu na katika maisha ya mwanadamu katika tadabbur, azingatie. Je, nilipokuwa naiambia Ramadhani ahlan ahlan ya Ramadhan, nilipokuwa naikaribisha Ramadhani, mimi mwenyewe nilikuwa nimejiandaa vipi na Ramadhani? Na hivi sasa naiambia Ramadhani mahlan, nenda polepole ewe Ramadhani. Nimejipanga na nini? Nimejiandaa na nini katika huu muda ambao nataka Ramadhani iende polepole? Nifanye nini katika muda huu? Na pale itakapofika wakati nitakuwa naiambia Ramadhani muwadda muwadda ya Ramadhan, nitakuwa naiaga Ramadhani. Je, nimeifanyia nini Ramadhani mpaka nikawa na mimi naiaga Ramadhani? Kumbuka maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, dua kutoka kwa Jibril na amin kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposema Jibril alayhi salam, raghima anfu mri'in man adraka ramadhana falam yughfar lahu, ameangamia mtu yule ambaye kwamba ataipata Ramadhani na hatosamehewa. Na Mtume akaitikia amin. Nasaha kwangu mimi, nasaha kutoka kwangu kwetu sote sisi Waislamu ni kwamba tumeikongowea Ramadhani. Sasa twaiambia Ramadhani nenda polepole, na tutafika wakati twaiambia Ramadhani maasalama, twaiaga Ramadhani muwadda muwadda. Lakini katika masiku haya yaliyobakia tujipinde namna tunavyoweza ili tupate msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atukubalie saumu zetu, sala zetu, kisimamo chetu, msamaha tunaotaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.